Salaam.
Naam, shukrani sana Kania Jumbe. Naibu Waziri wa Nishati na Madini Dkt. Medadi Kalemani amemwagiza mkandarasi anayetekeleza mradi wa umeme vijijini REA katika wilaya za Kibiti, Rufiji na Mkuranga mkoani Pwani kuwasha umeme katika vijiji 21 ambavyo tayari vimefikiwa na miundombinu ya umeme huo kabla ya mwisho wa mwezi huu. Dkt. Kalemani ametoa agizo hilo katika ziara yake ya siku moja kwenye wilaya hizo kwa lengo la kuzungumza na wananchi na kutatua kero zao hasa katika nishati ya umeme. Ana Kwambaza anatuarifu zaidi.
Ziara ya naibu waziri wa nishati na madini Dr. Medadi Kalemani katika wilaya za Rufiji, Kibiti na Mkuranga mkoani Pwani, akizungumza na wananchi kuhusiana na maswali mbalimbali juu ya huduma ya nishati ya umeme, hasa mradi wa umeme vijijini REA. Kwa nyakati tofauti wakati wa mikutano yake, Dr. Kalemani amesema hivi sasa umeme ni jambo la lazima kwa maendeleo na kwamba serikali imejipanga kuhakikisha umeme unafika katika vijiji.
Umeme sasa hivi ni mahitaji muhimu kama ambavyo tunahitaji kwenye mambo mengine ya chakula, maji na kadhalika. Si jambo ambalo sasa unaweza ukalipuuza alafu kajenga uchumi. Kwa maana nyingine, huwezi kujenga uchumi wa aina yoyote bila kuwa na umeme wa uhakika na unaotabirika na wenye nguvu inayostahili. Kufika mwisho wa mwezi huu, vijiji vyote 12 ambavyo vimeshapelekwa miundombinu ya umeme vyote vinawashwa mwisho wa mwezi huu, na naomba meneja usimamie. Inapofika tarehe 30 nipate taarifa ya vijiji vyote vya kwenye mradi wa REA namba 2 vimeshawashwa umeme bila kukosa kijiji chochote.
Amemwagiza meneja wa shirika la umeme nchini TANESCO mkoa wa Pwani kumpatia ripoti ya zoezi hilo na kwamba eneo ambalo litakuwa halijawashwa umeme baada ya tarehe 30 mwezi huu, meneja huyo atakuwa amejifukuzisha kazi.
REA awamu ya pili iliyomalizika ilikuwa inapeleka umeme kwenye vituo tu, sio kwenye vijiji vyote na kwenye vitongoji. Sasa REA namba 3 inayoanza sasa itapeleka umeme kwenye vijiji vyote bila kubakiza kijiji cha aina yoyote. Na kwa maana hiyo itapeleka kwenye vitongoji vyote bila kusalia kitongoji cha aina yoyote, na itapeleka umeme kwenye kaya zenu.
Katika hatua nyingine, Dr. Kalemani ametangaza uamuzi wa serikali kumalizia kulipa fidia kwa baadhi ya wakazi wa Mkuranga ambao wanapitiwa na mradi wa umeme wa gesi.
Tumeshaanza kulipa mpaka sasa tumeshalipa bilioni 42 kwa fidia hiyo, lakini tunaendelea kulipa mpaka wadai wote wakamilike. Na tarehe ya mwisho tarehe 30 tunatoa cheki nyingine kwa vijiji vinavyofuata. Tarehe 26 na 27 zitatolewa cheki kwa kijiji cha Uponda ili wananchi nao walipwe. Kwa kuja kufikia mwisho mwezi wa pili fidia zitakuwa zimelipwa zote.
Katika mkutano huo, wananchi walibeba mabango kutoa kilio chao cha kutaka kulipwa fidia kutokana na adha walioipata wakifuatilia swala hilo kwa takriban miaka 6, lakini walishusha baada ya majibu ya naibu waziri. Ana Kwambaza, TBC, Pwani.